Zangu, kitu chochote kikitiliwa umuhimu, basi tujue ya kwamba kitu hicho ni amri. Kuacha kutenda amri hiyo ni kukiuka maamrisho na maandiko mbalimbali yanayoamrisha kutenda hayo. Qur'an tukufu inaeleza kutenda haya, yaani kuoa au kuolewa kwa lazima, basi Muislamu huyo anafikia nusu ya Uislamu. Hata katika hadithi za mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaeleza ya kwamba wapo masahaba kadhaa kwa sababu ya mapenzi yao kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake waliwahi kunena haya ya kwamba hawataoa kamwe katika maisha yao, bali wao wataambatana ama watashikana na uchamungu tu. Mtume alivyosikia hayo akasema ya kwamba kutenda hayo ni kumwasi mtume wa Mungu, na ukimwasi mtume wa Mungu basi jua kwamba umemwasi Mwenyezi Mungu. Basi tazameni, mimi nimeoa na pia nimeushika uchamungu. Basi kusikia hayo masahaba wale haraka sana wakafanya jambo hilo la nikaha au kuoa. Hata katika maelezo ya Saidina Ahmad alayhi salam, mwanzilishi mtukufu wa jumuiya hii ya Waislamu Ahmadiyya, aliwahi kusema mume yeyote anayemtesa mkewe na kumnyanyasa hayupo katika jamaa yangu. Hiyo inapatikana katika Safina ya Nuhu. Hii Masihi alimaanisha ya kwamba ni lazima kwa mwanaume yeyote Muislamu ambaye ni rijali, ni lazima waoe ili waufikie ile nusu ya Uislamu, kwani hakuna maisha ya ukapela katika dini ya Kiislamu. Ndugu zangu, leo hii hudamu wengi hawaoi kwa sababu ya uoga, uchoyo, tamaa na ufinyu wa imani, kwa kuhofia watapata taabu sana wakioa mapema kabla hawajakusanya mali bila ya kujua kwamba mpaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo sisi hudamu ni viongozi watarajiwa wa jumuiya hii. Kwa hiyo kiongozi yoyote hupimwa kwa kuangaliwa anaongozaje familia yake, ndiko unapopatikana ukomavu wa kuongoza jamii yoyote katika ulimwengu huu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.